Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Dukani, dukani, dukani. Wenyewe wako wapi?
Ah, mtaalamu. Vipi mtaalamu?
Kijana, habari yako?
Eh. Bwana mimi nina furaha. Na furaha sijui hata nikuelekezeje.
Furaha ya nini tena?
Ah, sile jambo ulionifanyia.
Jambo lipi? Au yule mke wako?
Eh.
Imekuwaje?
Yule mzima? Yaani sasa hivi mzima kabisa. Safi kabisa.
Nililijua hilo, nililijua kabla hujasema, nililijua mimi, kwa sababu mimi makalama yangu makubwa, unavyoniona mimi nikilala tu basi majini wangu huwa wananiotesha, hata kama sijamfanyia chochote yule mgonjwa anapona mwenyewe. Kwa hiyo hilo mimi nilijua kama mgonjwa wako wewe atapona pasipokuwa na shaka ya aina yoyote. Nilijua mimi mapema tu. Kwa hiyo ondoa pressure, hilo jambo limefika, usiwe na wasiwasi wowote, na ndio maana mimi naaminika katika mtaa huu wote huu. Mimi nafanya kazi kubwa kubwa hapa kwangu, wanakuja wabunge, madiwani, mpaka rais mwenyewe. Nishawahi kufanya kazi yake mimi. Si unaona sasa hivi yuko madaraka.
Eh.
Mambo yamekwenda sawa sawa. Sio masiala.
Sawa sawa.
Nani tena huyu? Anasumbua huyu.
Ah.
Kuna mbunge mmoja hivi amekuja hapa, nimemfanyia kazi yake, sasa hivi tayari amepata tiketi ya kugombea Chama cha Mapinduzi. Mambo yamekwenda, na ndio maana jina langu linazidi kukua, linazidi kukua.
Safi mganga, safi sana. Nimeipenda hiyo.
Eh,
Eh. Sasa bwana mganga, mimi nilikuwa nakuja kwako huko ili nije kukupa shukrani zako hapa.
ndio.
Afu
Karibu.
kwa vile mimi nimekukuta hapa, mimi ngoja nielekee nyumbani. Nitakuja.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Eh.
Jambo lako nahisi kwamba limeshakwenda sawasawa. Kama hilo na lingine tena, wewe lilete, na utakapokuja usikose kuja na shemeji, nimuone, nimuone.
Basi sawa bwana mganga. Vipi unanunua pempasi au?
Ah, na huduma zangu ndogo ndogo.
Haya bwana mimi.
Haya, safari njema.
Haya.
Ah, nyewe wa dukani humu. Ah, yaani wewe unakaa muda wote huu, sisi tunataka huduma.
Ehe, bora nimekuona kitunguu. Umenionea Black?
Black?
Black umjui, unashangaa nini?
Hapana, kuna nini kwani?
Hey. Yaani sijui nikuelezeje. Kanipeleka huko mapolini. Anajifanya mziki wa mimi namiona anaweza, kumbe hana shughuli yoyote. Hivyo namtafuta.
Hapo kwanza ncheke. Yaani nimepelekana hadi mapolini tena. Huko mapolini kiliendelea nini?
Nimeenda naye vichakani, nimeenda huko naye mbavu limekuja kule kule. Sijui ulikuwa unatafuta nini mwanaume hayawani. Amekuja kule kule. Sijui alikuwa na demu wake, sijui alikuwa na nani, sitaki kujua. Ninachomtaka sasa hivi mimi Black.
Yaani shogangu naye upuuzi. Yaani uende naye mtu hadi mapolini, mwisho wa siku vile vitendo umekosa. Sasa utakuwa na akili matope. Ungeshughulikana naye kule kule ungemkamata ni mpaka yaani ingekuwa mimi.
Kwa hiyo unanichamba, nakueleza shida zangu unaniambia unataka nitakubadilikia.
Ah.
Unanijua vizuri.
Ah.
Nimekwambia huko ulipotoka umenionea Black.
Unaboa bwana, mimi sijamuona Black.
Sasa nakwambia hivi, kama unatoa mguu wako unaenda kunisaidia kumtafuta au la, lakini leo paka nimtie mbavuni na miuno nimpe. Yaani sitaki mchezo.
Hapo shogangu ndo napokupendaga. Tuongozane mguu wako mguu wangu, twende tukamsake, twende.
Twende.
Ya dunia, ya dunia ni ya hela hakuna. Ya dunia, ya dunia, ya dunia ni ya hela hakuna. Ya dunia, ya dunia, ya dunia ni ya hela hakuna.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kumbe kuna wageni hapa.
Ndiyo.
Poleni sana, maana umekaa sana hapa. Nilikwenda kutafuta tafuta vidawa kwanza, maana leo na kazi nzito siku. Ah, karibu.
Asante.
Vipi hali?
Mimi mganga, nimekuja nina shida nzito sana. Shida yangu kubwa, nasumbuliwa na chango na natafuta mtoto kwa muda mrefu sana, sijabahatika kupata.
Sawa, hakuna shida. Hapa umefika sehemu yenyewe. Mimi ndo Profesa Shamba, dunia nzima hii wananijua, hakuna kinachoshindikana. Umenielewa sijui? Kwa hiyo kazi yako imekwisha, ila naomba nikuulize kitu kimoja. Tayari umeshaolewa?
Mimi bado sijaolewa.
Bado? Aha. Mashallah, unaonekana ni mzuri sana, mwanamke mzuri sana kweli. Mpaka leo hujapata mtoto? Pole sana, pole sana, jambo lako litakwisha, wala usiwe na wasiwasi. Ila hapa katika kilinge changu kuna masharti. Je, utakubali kufata masharti ya kilinge changu?
Mimi nipo tayari kwa masharti yoyote yale mganga, mimi nipo tayari.
Uko tayari? Na ikitokezea umepata ujauzito hata sasa hivi, utalea na nani wakati wewe hauna mume?
Yaani mganga, mimi shida yangu tu nipate mimba, nitalea mwenyewe, kwa sababu wadogo zangu wote wana watoto isipokuwa mimi tu. Kwa hiyo mimi shida yangu tu niweze kupata ujauzito, mtoto nitalea mwenyewe.
Aha. Sawa, hakuna shida. Unaitwa nani binti? Mwajuma. Mashallah, jina zuri sana binti Mwajuma. Ah, unaonekana bado una uke wako. Ah, haya, sogea basi tukukague, maana tujue kweli una mali iko sawa sawa. Nyosha miguu. Ah, pandisha kidogo, pandisha kidogo ingo yako kidogo tu. Inshallah. Ah, nyosha mikono yako. Mtoto laini. Eh. Hivi hii mijana dume inatukatukaje hapa? Oh. Oh. Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Pita.
Mganga, shikamoo.
Salama.
Mganga, nimekuja kwa heshima yako. Yaani mpaka nabisha hodi hapa, nimebisha hodi kwa heshima yako. Mimi nimekuja nimemfuata huyu binti.
Mimi
Sasa nani nimfuate hapa? Si nimekufuata wewe? Naomba unisikilize mganga. Sina muda kujielezea. Huyu binti anatembea na mume wangu. Kwa hiyo nimemfuatilia mpaka anaingia hapa, mimi namuona. Sawa. Kwa hiyo hata hapa nimekuja kwa heshima yako. Na ndio maana nimebisha hodi. Naomba niruhusu nifuatane na huyu binti.
Sikiliza nikwambie jambo moja. Kumbuka kwamba hapa umekuja kwenye ofisi ya mtu, na unapoingia kwenye ofisi ya mtu lazima uwe na heshima. Sasa unakuja tu unapiga kelele pa, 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 hujui watu wako vipi ndani, namna gani wewe binti eh? Huyu binti ameshaniambia mimi hana mume, Leo hii unakuja kuniambia wewe sijui amechukua mume wako wapi na wapi.
Hivi mganga, nikikuuliza kwa mawazo yako timamu, anaweza akakwambia kama amechukua mume wangu? Nimekuambia hapa ninaibiwa mume. Atakwambiaje kwamba ana mume wakati ananiiba mume wangu? Tena wewe nyamaza. Usinitibue. Yaani usinitibue.
Taratibu. Taratibu. Unanikata simu. Unanikata simu. Mimi nilikuwa kwenye mipango yangu. Tayari hapa tulikuwa kwenye tiba. Alafu wewe unakuja mara unazikata tiba zenyewe.
Hivi wewe mganga, unajua uchungu wa mume wewe?
Au unajua uchungu wa ukwiru? Puuzi wewe.
Unazungumzia ukwiru, mimi nazungumzia mume. Sijui umenielewa?
Hebu sikiliza. Wewe si umekuja hapa kunifuata mimi? Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie swala moja. Hebu nisubirie hapo nje. Mimi nimalize jambo langu hapa na huyu binti, afu baadaye wewe utaingia na tutamaliza haya mambo. Sawa?
Sasa wewe nisikilize wewe mganga, maana unanipanda kichwani. Hapa mimi sitoki. Natoka na yule binti ama zake ama zako.
Binti, wewe si unataka kuwepo hapa? Si ndio? Sikiliza nikwambie binti. Wewe nenda nyumbani. Mimi nitakuja huko huko. Na jambo letu tutakuja kulifanya huko huko. Tiba yetu itakuwa sawa sawa. Kwanza huko kuna uwanja mzuri. Tunaweza tukafanya shughuli zetu safi kabisa. Haya, wewe unaweza ukaenda. Wewe sasa unataka kubaki baki.
Abaki nani, twende huko usijifanye kwa kitambo.
Binti asikii huyu. Yaani mimi nilikuwa kwenye jambo langu na ukweli wangu mimi. Afu mtoto vipi huyu? Kashanikata simu.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo.
Dada, samahani sana. Naomba unisevu. Naomba unisaidie. Hata sehemu ya kujificha.
Kaka samahani. Huko ulikotoka sijui kama umeiba, sijui kama wewe mwizi, yani sielewi chochote. Hivi nakuchukua na kupeleka nyumbani, mara baba katokea. Inakuwaje? Dunia sasa hivi kuna kuaminika kweli?
Naomba unisaidie dadangu.
Jamani. Wewe Kidali, wewe si nimekwambia nikukuta nyumbani, hapo unafanya nini? Hapo unafanya nini na mwenye sura au kama kokote unafanya nini hapa? Eh? Wewe mwanaume nikupe nini jamani? Mbona nikupe roho yangu nikupe nini? Hebu sielewi nikupe kitu gani sasa eh? Mtaa mzima umemaliza, nikupe nini Kidali niambie? Au nikate hizi ndevu zako hizi? Eh? Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Ah, nenda basi, nenda. Mwangalie bado hajulikani nyuma tikisikani ipo ipo ya Rabbi nafsi roho yangu. Wewe mwanaume unataka nikupe nini? Nakwambiaje hapa nilipotoka nimetoka nimekuja hapa na hasira zangu hizi.
Muone kwanza.
Hasira tatu na leo zote nakukogesha wewe. Na nataka ukatafutie Black kokote alipo, kama Afrika Mashariki, kama kusini, kama magharibi, kokote alipo namtaka Black. Na hili utalifanya sasa hivi muda huu. Ninavyokuambia, twende nyumbani. Twende nyumbani tena harakisha. Yaani wewe leo nitakufurahisha wewe.
Mariamu. Huko umetoka wapi? Sina kuuliza huko umetoka wapi? Ujisaidia da ndogo na yule nani yule?
Mimi simjui.
Kelele bwana! Unataka kunidanganya mimi, unaniona mimi mtoto yani sina akili. Mimi nikufanyie mangapi? Nikufanyie mangapi mimi ili wewe upate yani ule wema wangu mimi uonekane? Nimeacha vitu vingapi? Wewe sasa hivi unapendeza. Niangalie mimi nilivyo. Nimeacha kupendeza kwa ajili yako. Au umesahau ulipotoka?
Lakini mimi
Kelele bwana!
Lakini nini? Kitu gani utaniambia mimi ambacho mimi nitakuelewa? Kitu gani?
Black, shusha basi hata hiyo tempa yako. Mimi nilikuja kujisaidia tu hapa, mimi simjui mtu, labda alipita njia.
Huku kuna njia?